Anaheusha.
Ya hapa ni Mwalimu Enterprises na hii ni Mwalimu TV. Kama ndo mara yako ya kwanza kuona masomo yetu, ningependa sana na nakushauri usisahau kusubscribe, kisha gusa alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tunapotupia video zetu. Leo nitamani tujifunze kitu kuhusu kuku. Kuna moja ya dalili ambazo sio bora wala salama kuziona bandani kwako. Mfano, hapa ni kwenye banda la mfugaji mwenzetu, mwanafunzi wetu mitaa ya Mbopo. Yeye alikuwa hajui dalili za magonjwa. Leo tumekuja kumtembelea, tumekuta na dalili baadhi za magonjwa kwenye banda lake. Mojawapo ikiwa ni hii hapa. Huyu kuku ana mafua makali na asilimia kubwa ya kuku bandani ana mafua makali. Dalili nyingine ni hii hapa. Unaona hicho kinyesi cha brown kina damdamu. Hiyo ni dalili tena nyingine ya ugonjwa ambayo inasababishwa na kuku kula uchafu. Inaitwa coccidiosis. Kwa hiyo pia inaweza kapelekea vifaranga wako kufa. Na kama unavyosikia hapa kuna baadhi ya kuku wanapiga chafya. Hiyo dalili mojawapo ya nini? Ya mafua. Okay. Banda lako ukikuta kuku anapiga chafya, hiyo ni dalili mojawapo ya mafua makali. Dalili nyingine, watakuwa wanatoa maji maji puani. Wengine watakuwa wanahema juu, midomo wanapeleka juu, kama huyo unamuona huyo. Hayo na mafua makali huyo. Huyo ambaye tunamsogelea hapa, unaona anahemea juu mdomo. Kwa sababu kwa nini anahemea mdomo? Kwa sababu mapua yanaziba. Kuku akiwa na mafua makali, mapua yake huwa yanaziba. Kama huyo hapa tena mwingine anahemea mdomo. Huyo unamuona huyo anahemea mdomo huyo. Wengine hapo utaona mapua yameziba kabisa. Wengine wanavimba macho. Macho yao yanakuwa yamevimba, yamejaa maugali ugali. Aya, nini ufanye? Kitu cha kwanza, jitahidi sana kufanya usafi katika banda lako, vyombo viwe visafi vya maji na vya chakula, na jitahidi sana wapate chakula bora, lishe bora, kuku wako wapate lishe bora. Cha tatu, mapumba ambayo unaweka, maranda au mapumba unaweka chini kwenye banda lako, jitahidi yawe masafi yasiyo na vumbi kali. Cha nne, jitahidi kusiwe na mwingiliano wa kuku tofauti tofauti katika maeneo unayofugia ili kuepusha uwezekano wa kuambukizana nini? Mafua. Tiba ya mafua, tuna dawa tofauti tofauti ambazo zinatibu mafua. Kwa mfano Fluban, Tylosin, Tyrodox, Limoxin, Enrovet, Ashdox, Doxin na dawa nyingine nyingi sana. Ila jambo la muhimu ni kujitahidi kukinga kabla ya kutibu. Kukinga lio swala jingine na kutibu lio swala jingine. Jitahidi sana ukinge ili kwako asije akapata na magonjwa ikaleta shida kama kwa mwenzetu hapa bandani kwake. Swala rahisi sana kupambana na magonjwa ya kuku. Kitu kikubwa, jitahidi sana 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 uweze kujua dalili. Dalili kama hizo, kuku huyo hapa anatakiwa ujue kwamba dalili sio njema wala salama kwa kuku. Haya ni mafua makali. Kwa hiyo ni moja ya magonjwa ambayo ni tishio sana kwenye ufugaji wa kuku wako. Okay, tutaendelea na masomo mengine kila siku. Hapa ni Mwalimu Enterprises na hii ni Mwalimu TV. Usisahau kusubscribe channel yetu, pia like, comment, tuone maoni yako. Usisahau pia kushare kwa wafugaji wengine, kwa watu wengine wanahitaji kuanza kufuga ili waweze kujifunza nasi masuala ya ufugaji. Ufugaji ni ajira, anza sasa. Karibuni sana.